Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV popote pale ulipo. Hii ni makala ya wiki inayokusanyia taarifa, matukio na habari za ulimwengu katika kona tofauti tofauti. Jina langu ni Ramadhan Jande. Lakini kama ilivyo ada, huwa nakusihi kuendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu at AQ Online TV kwa ajili ya kufikishia taarifa, habari na matukio tofauti tofauti. Na vile vile tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook at AQ Online TV. Na miongoni mwa yale tuliyokusanyia juma hili: tetemeko la ardhi laua Afghanistan. Watu kadhaa wauawa katika shambulizi nchini Yemen. Kesi ya uhalifu yafunguliwa kuhusiana na upigaji picha za nusu uchi karibu na msikiti wa Moscow Ijumaa nchini Urusi. Waandamanaji 7 wauawa na vikosi vya usalama nchini Sudan. Mwanahabari akamatwa kwa madai ya kumtusi Rais Erdogan. Tetemeko la ardhi latokea magharibi mwa Afghanistan na kuua watu takriban 22 na kujeruhi wengine kadhaa. Kitovu cha tetemeko hilo lililokuwa na nguvu ya 5.3 kwenye Richter kilikuwa takriban kilomita 40 mashariki mwa Qala-i-Naw, mji mkuu wa jimbo la Badghis, kwa mujibu wa kituo cha utafiti cha mambo ya jiolojia cha Marekani. Shirika la habari la Afghanistan la Bakhtar limenukuu mamlaka nchini humo ikisema kwamba wanawake na watoto ni miongoni mwa walioathirika zaidi. Idadi ya vifo inatarajiwa kuongezeka. Vifo vingi na uharibifu mkubwa umetokea katika wilaya ya Qadis ambapo mapaa ya nyumba nyingi za wakazi yamezuliwa. Afghanistan inayokabiliwa na umaskini mkubwa imekuwa ikikumbwa na matetemeko ya ardhi hasa katika maeneo ya mlima wa Hindu Kush inayopatikana karibu na mabonde ya Eurasia na India. Nako huko nchini Yemen, shambulizi la anga lililolenga kituo cha kizuizi cha muda katika mkoa wa Saada nchini Yemen leo na kusababisha vifo vya watu kadhaa wakiwemo wahamiaji kutoka Afrika, wakati muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia ikizidisha operesheni yake katika maeneo yaliyoshikiliwa na waasi wa Kihouthi. Kituo cha televisheni kinachoendeshwa na kundi hilo la waasi Al-Masirah kimeripoti kuua na kujeruhi kwa mamia ya watu katika shambulizi hilo la kaskazini mwa Yemen. Kituo hicho pia kimeonyesha video za wanaume wakijaribu kuondoa vifusi vya kutumia mikono ili kuwafikia wale walionaswa chini. Kufikia mchana wa jana, waokoaji walikuwa bado wakijaribu kutoa miili kutoka chini ya vifusi kufuatia shambulizi hilo la alfajir, lakini haikubainika wazi idadi ya watu waliouawa. Video ya msichana aliyevalia koti refu, barakoa nyeusi na nguo za ndani aliyekuwa akipigwa picha mbele ya msikiti unaofahamika kama msikiti wa Ijumaa, yani Mosque Friday Moscow, inasemekana ilipigwa siku ya Alhamis. Video hiyo imekuwa ikisambaa kwenye vyombo vya habari vya mitandao ya kijamii huku wengi wakilaani kitendo hicho. Video hiyo ilikuwa sababu ya kamati ya uchunguzi ya Urusi kufungua kesi ya uhalifu. Kulingana na kamati hiyo, watu kadhaa mbele ya macho ya umma karibu wa mtaa wa Vipoldos walitekeleza kitendo cha kukosea umma heshima kwa lengo la kutusi hisia za Uislamu na waumini. Kitengo cha huduma za habari cha Wizara ya Mambo ya Ndani Urusi mjini Moscow pia kilishirikisha umma taarifa ya kamati hiyo. Kulingana na huduma za habari, wakati uchunguzi wake wa internet, polisi ilibaini video ambayo ilikuwa ya uchokozi wa kiroho. Ilionyesha msichana aliyekuwa anapigwa picha nusu uchi mbele ya jengo la kidini, ilisema taarifa hiyo. Kamati ya uchunguzi ya Urusi inasema mshukiwa aliyezaliwa mwaka 1981 atafikishwa mbele ya kitengo cha uchunguzi hivi karibuni. Imamu wa msikiti wa Moscow, Moscow's Grand Mosque, ambaye pia ni mufti wa Moscow, Ildar Aitodin, alisema picha za aina hiyo mbele ya maeneo ya Alisema picha za aina hiyo mbele ya maeneo matakatifu zinaonyesha ukosefu wa maadili ya kijamii. Alieleza video hiyo kama kitendo kingine cha uchokozi. Kuwatusi watu wa dini ni kosa linaloadhibiwa nchini Urusi kwa faini ya hadi robo ya shilingi 300,000 au kifungo cha hadi mwaka mmoja nchini Urusi. Kulingana na gazeti la Posta Daily, msichana huyo alikuwa akipigwa picha na mwanablogi Maria Katanova. Katika mahojiano na gazeti hilo, mwanablogi huyo alisema kwamba alipokuwa akipita karibu na msikiti aliwaona wasichana kadhaa wakipigwa picha pale. Alisimama na kuomba kama anaweza kupigwa picha yake. Mwanablog alisisitiza kuwa hana nia ya kumtusi mtu yoyote na anapenda heshima ya kuheshimiana kwa ujumla. Idadi ya kesi za aina hii zimekuwa zikiongezeka nchini Urusi miaka ya hivi karibuni. Kesi kama hizi zilitokea kuhusu picha zilizopigwa nje ya makanisa ya Wakristo. Katika kile kesi, kesi ya uhalifu ilifunguliwa kwa kutusi hisia za waumini. Baadhi ya wale waliopatikana na hatia katika kesi za aina hii waliripotiwa kufungwa kifungo cha miezi 10 gerezani. Mwaka 2013 kipengele cha 148 cha sheria za uhalifu ya Urusi kilirekebishwa. Uwajibikaji kwa ajili ya kutusi hisia za waumini umeimarishwa na uwezekano wa kosa hili kuwa la kijinai umeongezeka kwa kisa kama hiki. Kwa mujibu wa takwimu rasmi, kuna zaidi ya Waislamu milioni 20 nchini Urusi. Uislamu ni dini ya pili kwa ukubwa nchini Urusi. Urusi ina idadi kubwa zaidi ya Waislamu kuliko taifa lingine lolote la Ulaya. Vikosi vya usalama nchini Sudan vyadaiwa kuwa waandamanaji 7 baada ya kuwafyatulia risasi waliokuwa katika maandamano ya kupinga mapinduzi ya kijeshi yaliyotokea Oktoba mwaka jana. Ghasia za siku ya Jumatatu wiki hii ambazo zimetokea kwenye mji mkuu wa Khartoum na kwenye miji mingine mikubwa zimefanya kabla ya ziara ya wanadiplomasia wa Marekani nchini humo. Marekani inajaribu kuisaidia kumaliza mzozo uliodumu kwa miezi kadhaa kwenye taifa hilo la Afrika Kaskazini. Mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa Volker Perthes amelaani kile alichokiita matumizi ya risasi za moto kwa lengo la kuzuia maandamano. Alisema takriban watu 7 wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa, huku ubalozi wa Marekani mjini Khartoum ukikosoa mbinu za kuzuia ghasia zilizotumiwa na vikosi vya usalama vya Sudan. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilitaka serikali ya Sudan kujizuia kutumia nguvu dhidi ya waandamanaji. Wanachama 9 wa baraza hilo ikiwemo Uingereza na Ufaransa walitoa wito huo wakisisitiza kuhusu umuhimu wa kukusanyika kwa amani na uhuru wa kujieleza. Vifo 7 vilivyotokea siku ya Jumatatu wiki hii vinaifanya idadi ya waliouawa katika maandamano kufikia 71 tangu jeshi lilipofanya mapinduzi Oktoba 25 mwaka jana. Mapinduzi hayo yakiongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan. Wiki hii madaktari wanaopinga mapinduzi na kutetea demokrasia walisema waandamanaji watatu waliuawa kwa kupigwa risasi, wapiganaji wa baraza la kijeshi, na baadaye kamati kuu huru ya madaktari wa Sudan iliripoti kuhusu watu wengine 4 waliouawa wakati wa mauaji hayo yaliyotekelezwa na maofisa waliofanya mapinduzi. Naam, tumalize makala yetu kwa taarifa kutokea kule nchini Uturuki. Polisi nchini Uturuki wanamshikilia mwanahabari maarufu Sedef Kabas kwa madai ya kumtusi Rais Recep Tayyip Erdogan. Kabas alikamatwa baada ya kutoa matamshi hayo kupitia television ya mtandao wa Twitter. Kabas hakumtaja Erdogan moja kwa moja, lakini mamlaka ilikasirishwa kuhusu methali aliyoitumia. Msemaji wa rais ametaja matamshi hayo kuwa sio ya kimaadili na kusema hayakuonesha uwajibikaji. Kumtusi rais ni uhalifu nchini Uturuki na huenda kukasababisha kifungo cha miaka 4 jela. Muungano wa wanahabari wa Uturuki umelaani hatua ya kukamatwa kwa mwanahabari huyo na kuita kuwa ni shambulizi dhidi ya uhuru wa kujieleza. Siku ya Jumatatu, wakili wa Kabas ataiomba mahakama imwachilie huru mteja wake. Namna huo ndio mwisho wa makala yetu kwa juma hili. Niendelee tu kukuomba usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu at AQ Online TV, pia kupitia mitandao ya kijamii basi tufuatilie at AQ Online TV, Twitter, Facebook na Instagram. Wakati wote huo ulikuwa nami Ramadhan Jende.